Yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho Diamond Platnumz bwana, nilikuletea update kuhusiana na issue ya kwamba Diamond bwana alihusika vilivyo kabisa. Inasemekana kwamba alihusika katika swala zima la lililosababisha wawili hawa, namzungumzia Haji Manara pamoja na mke wake mdogo Rushaina kuachana. Na hii ni tokea kipindi kile walivyoenda pamoja Qatar kwa ajili ya kwenda kuangalia moja kati ya mechi za kombe la dunia and then wakarudi. Inasemekana kwamba kule bwana, wakiwa kule Qatar kulikuwa kuna ugomvi ambao uliibuka, lakini baada ya hapo bwana ni kwamba kuna issue nyingine tena ikaja ikatokea juzi tu hapo walivyoenda tena Dubai kwa ajili ya kusherehekea mwaka mpya, ambapo huko ndipo walipogombana mpaka ikasababisha binti huyo ambaye alikuwa ni mke mdogo wa bwana Haji Manara kuachana na kugombana mpaka kupelekea kuachana kwa wawili hao. Sasa mambo bwana yamezidi kuwa moto, na siku kadhaa zilizopita nilikuletea update kwamba Diamond bwana alitajwa kwamba yeye ndiye mtu ambaye anahusika katika swala zima la kusababisha au kuchangia mahusiano hayo ya Haji Manara pamoja na huyo binti kuvunjika. Sasa moja kati ya watu ambao walikuwepo katika occasion hizo mbili zote ni mtu mzima MWIJAKU pamoja na Baba Levo. Yaani Baba Levo na MWIJAKU walikuwepo katika matukio hayo yote mawili. Lakini kitu ambacho kimekuja kushangaza watu ni kwamba MWIJAKU na Baba Levo hawajazungumzia kabisa kwamba nini, hawajazungumza kwamba nini hasa kilichotokea huko Dubai, lakini pia vile vile kilichotokea huko Qatar, ambapo imekuwa ni kitu ambacho sio cha kawaida ukizingatia kwamba MWIJAKU na Baba Levo ni moja kati ya watu ambao wamekuwa ni maarufu sana, wamekuwa wakifahamika kwa kazi moja tu ya kwamba hawa jamaa bwana wamekuwa wakifahamika na wamepata umaarufu kwa kuzungumzia maisha ya watu, hususan pia mambo ya mahusiano. Lakini katika swala zima la mahusiano ya Haji Manara pamoja na mkewe ambapo yalivyovunjika ni kwamba Baba Levo na MWIJAKU hawakuzungumza kabisa, na hata huo ugomvi wa kule Qatar walivyoenda na Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza ni kwamba hawakusema kabisa. Hayo mambo yamekuja kujulikana juzi tu baada ya wawili hao kuachana. Sasa watu wakawa wanajiuliza kwamba kutokana na kwamba Diamond amehusishwa na hawa chawa wake hawakuyazungumza kabisa hayo mambo, ina maana kwamba ni kweli Diamond alikuwa anahusika, na ndio maana hata hawa wafanyakazi wake ambao wamewaajiri katika kampuni yake ya Wasafi Bet wameamua wanyamaze kwa sababu bosi wao ndiye muhusika au namna gani vipi. So mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli, na shutuma hizo bwana zikamwangukia bwana Diamond Platnumz kwamba amehusishwa na hilo swala kwamba yeye ndiye sababu ya wawili hawa kuachana. Nadhani utakuwa umeshakutana na hizo habari huko mitandaoni, lakini this time around ni kwamba mambo yamezidi kuwa moto kweli kweli. Ni kwamba Rushaina amekuwa akitupa vijembe kupitia ukurasa wake wa Instagram na katika page tofauti tofauti za udaku amekuwa akijibu comment, akiwa anajibu caption za watu ambao wameposti huko. Ni kwamba kweli mambo yamechachuka. Yaani mambo yamechachuka, na nilikuletea mpaka voice note ambazo zilikuwa anasikika Haji Manara akiwa anaelezea situation hiyo, na pia vile vile zimesikika voice note ambazo Haji Manara alikuwa anazungumza na binti huyo Rushaina. Mambo yalikuwa ni moto kweli kweli.
Halipo kaburi la mtu aliyesemwa akafa kwa sababu ya kusemwa, wala hospitali hawana hata ward za kupokea wagonjwa kwa sababu wamesemwa, wametukanwa. Sasa kama mkeo mwenyewe anakutukana na wewe ukavaa viatu vyake
Huyo ni Haji Manara hapo anazungumza hayo kuhusiana na issue ya sakata hilo la mkewe. Kuna voice note nyingi sana zimesambaa, lakini nyingine nimeshakuletea. Sasa hii hapa ilikuwa ni moja kati ya voice notes ambazo Manara alikuwa kidogo ame calm down na anaelezea kidogo kuhusiana na issue ya mkewe na maneno ambayo yanasemwa huko mitandaoni.
ukamjibu, kama anasambaza clip wakati mlipokuwa na mahusiano yenu, na wewe naye ukatoka ukasambaza clip wakati wa mahusiano yenu, au ukasambaza maongezi yenu uka screenshot na kuyapeleka kwa watu.
Yeah, so hapa kitu ambacho Manara anakizungumza ni kwamba kulikuwa kuna hizi voice note ambazo za mwanzo zile ambazo nilikusikilizisha. Ni kwamba kulikuwa kuna voice note ambazo Manara alimtumia Rushaina kwamba haipendezi kwa vile watu wamegombana, unaanza kumunfollow, japokuwa kumunfollow ni kawaida, sio kwa vile wameshaachana, ni hiari yake, lakini pia vile vile ilikuwa haijapendeza issue ya kwenda Rushaina kwenda kucomment katika page za udaku na vitu vingine kama hivyo. Sasa hizo voice note ambazo Manara alikuwa na address hilo swala kwa huyo Rushaina Ni kwamba zilimfikia Mange Kimambi, Mange Kimambi ndiye aliyezivujisha. Sasa Manara mwenyewe ameona kama vile labda mkewe huyo wa zamani ndiye aliyezipeleka kwa Mange Kimambi.
Fanya anachokifanya yeye, mtakuwa wote mmepata hukumu moja. Narudia, subira ndio kila kitu. Ni aibu kubwa, lakini nataka na mimi nimjibu Hussein. Siwezi abadan, abadan, kwani mi sina ya kuyasema, sina hizo klipu, sina hizo message zetu, sina. Kwa muda wote tuliokaa na kuwa nazo yetu. Je, mimi niseme na mimi? No, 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 no. Dunia itazungumza. Wakati mwingine acha dunia ndio itakao kusemea wewe, hata kama nitakuwa sihusiki na huo msiba. Ya nini shekhe? Ache. Atatoa, mwisho wa siku atakuwa hana cha kukitoa, atakaa kimya.
Yeah, so hayo ni maneno ya Haji Manara akizungumzia vitu ambavyo vinavujishwa zaidi. Yeye anahisi kama vile mke wake mdogo ndiye ambaye anavisambaza. Kwa hiyo anasema kwamba ataendelea kuzisambaza mpaka mwisho wa siku akiishiwa atakaa kimya.
Lakini mimi sijibu abadan, siwezi kufanya hivyo. Mafunzo yetu kwa mila zetu za watu wa pwani si thubutu. Nimefundwa nikapelekwa nilivyokuwa mvulana jandoni. Siwezi kumdhalilisha mtu niliyewahi kulala naye kitanda kimoja kama mke. Hata hawara siwezi kumfanyia hiki mke wangu, hata kama tumekosana kwa namna gani, siwezi kumdhalilisha kwa sababu tu tumeachana. Huu sio wa kwanza nilioachana naye, na hujapata kusikia nikimdhalilisha aliyekuwa mke wangu. Abadan sitafanya na siwezi milele na milele. Namuomba Mwenyezi Mungu anipe moyo huu.
Yeah, so hayo yalikuwa ni maneno ya Haji Manara, lakini ukiachana na hilo pia vile vile kuna watu kadhaa ambao wamekuja kutia kama ushauri hivi kwa namna moja au nyingine kuhusiana na issue ambazo sorry, kuhusiana na issue ambazo zimetokea kati ya Haji Manara. Lakini pia vile vile kuna wakina Steve Nyerere bwana wamecheka sana kwa sababu katika moja kati ya clip ambazo zilisambaa ni kwamba Haji Manara alikuwa anamwambia mkewe kwamba kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya ni vya aibu, akiendelea yeye atakachokifanya ni kwamba atamuitia press conference, atamuitia waandishi wa habari aanze kuzungumza maovu yake pia. Lakini baadaye ndio ikavuja hii tena clip nyingine ambayo Manara amekuwa anasema kwamba yeye hatoweza kumdhalilisha mtu yoyote, hususan mtu ambaye amekuwa akiishi naye hapo zamani kama mkewe. So akina Steve Nyerere bwana alicheka sana baada ya kusikia kwamba Manara anataka kuitisha conference kwa ajili ya kumdhalilisha mke wake.
Ndugu yangu, tokea tumepata uhuru Nyerere, ushawahi kusikia mtu anamwacha mkewe kwa sababu ya pesa?
Presi ya kuacha mke.
Oya mambo kazimia hapa kazimia.
Mungu we, kuwa uyaone presi, mimi nitafanya presi walai. Toka tumepata uhuru nchi, Toka nimepata uhuru nchi sijawahi kuona presi ya kuacha mke.
Sio vitu vya kucheka Steve.
Yeah, so huyo alikuwa ni Steve Nyerere bwana, alikuwa anacheka sana kutokana na hiyo issue ya kwamba press conference inaitwa. Manara alitaka kuitisha press conference kwa ajili ya kuzungumzia mambo ya mke wake ambaye ameachana naye. Sasa ukiachana hayo yote ni kwamba Diamond Platnumz naye pia amekuwa ni moja kati ya watu ambao wametia neno kuhusiana na issue hiyo ya Haji Manara, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram Diamond Platnumz aliposti katika ukurasa wake pale juu katika Insta story, akaposti picha ya Haji Manara alafu akaandika kwamba ushahidi na taarifa za baadhi ya watu juu ya mtihani huu wa ndoa ya Bugatti unaonyesha ni kiasi gani walivyokuwa na wivu na husda na ndoa zake. Utazani labda wao walizuiwa kuoa ama kuolewa vile. My brother Haji Manara, hili nalo litapita kama mengine yalivyokwendaga. Na ninavyokujua hata pressure huna, maana sana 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 limetuongezea upeo, umaarufu na deals za endorsement kwa kuzungumziwa na nchi masaa 24.
Hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Diamond Platnumz, ujumbe huo kwenda kwa Manara, akiwa anadai kwamba kwa hiki kitu ambacho kimetokea bwana, ndo kwanza kwa upande wa Manara, kwa yeye mujibu wa Diamond Platnumz anavyomfahamu Haji Manara ni kwamba moja kwa moja anafahamu kwamba hata wasiwasi hana sana sana tu ni kwamba hili swala litapita, lakini kwa sasa hivi kwa vile anazungumziwa sana, basi litamuongezea umaarufu, upeo wa kufikiria mambo, na pia vile vile endorsement deals zitaendelea kwenda kwake kwa sababu ya kwamba amekuwa akizungumziwa masaa 24. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea bwana kwa upande wa Diamond Platnumz, ambapo watu bwana wamekuja kuweka maoni yao hapa. Kuna mtu anasema kwamba bwana, kiukweli mwamba kama vile anajitetea kijanja. Watu wanadai kwamba hapo Diamond anajitetea kijanja kwa sababu hapo awali moja kati ya habari ambazo zilikuwa zimesambaa ni kwamba Diamond ndiye anayehusika na hiyo issue ambayo imetokea. Sasa kuna mtu mwingine hapa anaitwa Ale Nasho anasema kwamba bwana, kiukweli huyu ndio domo wa Tandale, alivyokuwa na uchu awezi muacha yule demu wa Manara. Demu mwenyewe anapenda umaarufu, huyo Mondi kesha kula, anaona ajikoshe tu. Naona bwana, huko watu wanadai kwamba Diamond bwana alikuwa tu anataka kujikosha. Kuna mtu mwingine anasema kwamba kiukweli Mondi muda huo hana. Okay, kuna mtu mwingine anasema bwana mimi napita. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, naona Diamond ameshaona siri imevuja. Kuna mtu hapa amekuja amecomment amesema kwamba bwana, yani wewe hebu siku moja kamgaie kidogo. Okay, kuna mtu mwingine anasema bwana, kiukweli wazee na hili nalo pia litapita, wa relax tu. Kuna mtu mwingine anasema kiukweli achana na huo ujumbe, wimbo hapo da ni mkali sana. Okay, kuna jamaa anasema bwana da, eti kwa ninavyokujua wala huna hata pressure, kwa hiyo kuzimia alivyozimia hotelini kwako wewe unaona ni kama kinyozi tu hapo. Kuona kuna namna, maana kuna ushahidi, wewe ndio namba moja. Okay, kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba kiukweli hahaha, amecheka hapa akasema bwana jamaa anajikosha hapa. Kuna mtu amekuja hapa ameuliza kwani bwana, kwani huyu Diamond amefanya nini, mbona mnasema anajikosha? Okay, so hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Lakini pia vile vile hapa kuna page nyingine amesema kwamba kiukweli Diamond amfariji Manara, amwambie kwamba haya yote yatapita. Lakini kuna page nyingine hapa nangu pia ameandika hivyo hivyo the same thing. Bwana kuna amesema kwamba bwana Diamond anasema kwamba kuna watu wana wivu na ndoa ya Manara. Okay, kwa mtu hapa anaitwa Chalabu Stina anasema kwamba bwana kwa kweli Manara tatu. Okay, kuna mtu anasema hili linakuhusu nini Diamond mpaka umekuja kulizungumzia? Amekuja kuuliza hivyo. So bwana mambo yamekuwa ni mengi. Mambo yamekuwa ni mengi sana, lakini mtu mwingine ambaye amezungumzia hii issue si mwingine bali ni MWIJAKU, ambapo MWIJAKU yeye bwana ameapa kwamba abadan hatosema chochote. Moja kati ya watu ambao nilikuwa nazungumza hapo awali kabisa mwanzoni mwa hii video ni kwamba MWIJAKU ni moja kati ya watu ambao walihusika, walitajwa, of course walitajwa na walikuwepo kama mashuhuda katika occasion zote mbili, tokea Qatar mwaka jana na mpaka mwaka mpya hii ya kule Dubai. Kwamba wakina MWIJAKU na Baba Levo walikuwepo lakini hawakuzungumza chochote, ambapo ndio maana watu wakawa wamesha conclude kwamba Diamond ndiye anayehusika na ndio maana hawa machawa wake hawakusema chochote. Sasa kwa hapa kuna mtu hapa aliposti hiyo issue akasema kwamba bwana Boton ni MWIJAKU anaitwa hivyo, akasema kwamba bwana Boton wewe ni shahidi wa kile alichokifanya mke mdogo na shahidi namba 2 ni Baba Levo. MWIJAKU akaja akajibu hapa akasema kwamba kiukweli haijalishi, sitafungua mdomo wangu na nitakufa bila kusema neno, sababu naheshimu makubaliano. So hicho ndo kitu ambacho MWIJAKU bwana amekuja kukisema. Lakini baada ya kuposti hivyo ni kwamba kuna ujumbe ambao MWIJAKU tena amekuja kuuposti mwingine ambao kidogo unakiuka vile vitu ambavyo alikuwa anavidai hapo mwanzoni. Nadhani alikuwa anasema, nadhani hapo aliposema kwamba hatosema chochote, nadhani ni kwamba alikuwa anamaanisha kwamba hatotoboa siri kwa kile ambacho alichokishuhudia huko Qatar na Dubai kuhusiana na ndoa hiyo ya Haji Manara. Lakini nadhani hapa ametoa kama ushauri. Ukiachana kwamba amedai kwamba hatotoboa siri, lakini huko amekuja kutoa kama ushauri hapa kupitia page yake ya Instagram. MWIJAKU bwana jana usiku sana akaweka picha ya Haji Manara akiwa na mke wake mkubwa. Kwa sababu tunajua sasa hivi kwamba Haji Manara bwana amebaki na mke mkubwa tu. Sasa MWIJAKU amepost hiyo picha ya Manara akiwa na mke wake mkubwa, alafu akaweka hapa ujumbe kwamba YOLO, yani you only live once, yani unaishi mara moja tu. Alafu akaendelea hapa MWIJAKU kuandika kwamba watu hupitia maumivu ya kukataliwa na kusalitiwa, lakini hii haimaanishi ndio mwisho wa maisha. Kuachwa na kuumizwa, kuachwa au kuumizwa Hakumaanishi ndio maisha hauyawezi au hayawezi kuendelea au haiwezekani kuja kupata tena au kupenda kwa mara nyingine. Tunapopendwa, tunapotendwa, hayo yote inatakiwa tujifunze kusamehe, kwani kwa kufanya hivyo tunatibu mioyo yetu na kuruhusu moyo kupokea yale yaliyo bora kwetu. Kulipiza kisasi kwa wale waliotuumiza sio jambo la busara wala sio jambo la hekima hata kidogo. Ni upotezaji wa muda. Ni kama kuamua kuwa mpumbavu kwa sababu ya mpumbavu mmoja asiyejielewa aliyekufanyia upumbavu. Muda mwingine ni lazima hekima itumike. Umsamehe mtu hata kama yeye binafsi hajakuomba msamaha. Unamwacha aende, ubaki na amani yako na uendelee na maisha. Kwa kufanya hivyo hakukufanyi uonekane kama wewe ni dhaifu, bali inaonyesha kwamba unathamini sana nafasi yako kuliko ujinga uliofanyiwa. So hayo ndo maneno ambayo of course haya ni maneno ya busara sana. Haya ni maneno ya busara sana ambayo MWIJAKU ameandika. Sasa katika hayo maneno ndio humo hiyo comment ikaja hapa. Kuna jamaa akaja akacomment kwamba Boto ni wewe ni shahidi namba 1 na namba wa kile ambacho mke mdogo alichomfanyia Manara, na shahidi namba 2 ni MWIJAKU, ambapo shahidi namba 2 ni Baba Levo, ambapo hapa ndo MWIJAKU akaja akareplay kwamba bwana kiukweli haijalishi sitafungua mdomo wangu na nitakufa bila kusema neno, sababu naheshimu makubaliano. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea. Lakini kuna mtu mwingine hapa anaitwa Kashange TZ amesema kwamba bwana Mwamba, toka mwaka uanze leo ndo umeandika kaka. Ambapo MWIJAKU hapa akaja akareplay akasema kwamba kiukweli naona unakula maisha. Okay, kuna jamaa mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana mashallah kaka, maneno swadakta kabisa, Allah akuhifadhi kwa kila jambo. Amini amin, nikutakie Ijumaa njema na wewe pamoja na familia yako. Okay, kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, kwa nini wanaume ikitokea mmeachwa huhisi kama vile aliyekuacha hajafanya maamuzi sahihi, lakini wanaume mkiwaacha huwaga mnadhani kwamba mmefanya maamuzi sahihi. Okay, kuna mtu mwingine anasema kiukweli Mungu nisamehe, yani hapo kama vile yupo na kitimoto. Okay, kuna jamaa mwingine hapa amesema kwamba bwana huyu yeye mbona kakomaa hivi? Ni halali Manara aliye hivyo, ameandika hivyo. Kuna mtu hapa amekuja amemsupport MWIJAKU, amesema kwamba ni kweli kabisa kitu ambacho MWIJAKU alichosema. Okay, kuna mtu mwingine amesema bwana kiukweli huyo ubingwa hana, sasa mdada wa watu afanyaje? Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana Manara, let's let it go. Okay, kuna mtu mwingine hapa amesema bwana MWIJAKU leo umeandika pointi kubwa. Kwa mtu mwingine anasema kiukweli hivi kumbe ukitulia uwaga unaandika maneno ya maana sana. Allah azidi kukupa hekima. Huyu anaitwa Yasin Juma 25. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Leonida amekuja amecomment hapa, Leonida 8927 amesema kwamba bwana ujumbe ni mzuri sana MWIJAKU ameandika. The Winner 95 951 amesema kwamba kiukweli na tujifunze wanaume kuwa na kifua, ameandika hivyo. Hayo ni maoni hayo. Kwa mtu mwingine anasema bwana kiukweli leo umeandika kitu cha maana sana MWIJAKU, au kwa vile leo ni siku ya Ijumaa. Bwana umeandika maneno kuntu walai, ni pointi za moto sana. Umeongea vizuri kaka. Okay, kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana kiukweli tunajua wewe ni Mario, ngoja siku likukute alafu ndo utajua nini maana ya maumivu ya moyo. Mambo hayo. Kwa mtu hapa amesema kwamba bwana umeongea fact MWIJAKU, well said. Kuna jamaa mwingine hapa amesema kiukweli nikiangalia mikononi alivyovaa naona kabisa ubingwa hana. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba huyu jamaa amesema kwamba nikiangalia mikononi alivyovaa naona kabisa ubingwa hana. Sasa hili neno la ubingwa sijajua maana yake ni nini, lakini naona watu wengi sana wamekuja kuandika kwamba ubingwa hana, ubingwa hana. Hatujajua, mimi sijaelewa wanamaanisha nini wakisema hivyo. Labda kama wewe unafahamu unaweza ukatuwekea maoni yako. Lakini kuna jamaa mwingine amesema kwamba bwana kweli kabisa mzee. Kwa mtu mwingine anasema kiukweli umezungumza kitu cha maana. Okay, watu wengi sana kiukweli hapa wamekuja kumpa Watu wengi sana hapa wamekuja kumsupport kitu ambacho MWIJAKU ameandika. Kuna mtu hapa anaitwa Ali Stowe 2022 amesema kwamba bwana huyu sio wa kumpa pole, huyu ana mabaya, ndio maana Mungu katafuta engo ya kumwadhirisha na ndio maana leo anatapatapa. So hayo yote ni maoni ya wadau. Ukiwa kama mdau, na wewe pia unaweza ukatuwekea maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.